Zamani ilikuwa ukifanya dhambi ulikuwa unajisikia vibaya, unaumia, unakosa raha, unaomba Mungu akusamehe. Lakini baada ya kufanya kwa muda fulani ukajenga mazoea, kule kuumia kukawa kumeondoka na ile dhamiri ikawa imekufa. Dhamiri ni uwezo wetu wa ndani wa kutambua ubaya na wema. Ni ule uwezo ambao ndani yetu unatuonyesha kwamba hii kitu tunachokifanya sio kizuri. Kwa hiyo ukiona unafanya ubaya na usikii tena vibaya ndani yako, ni kwa sababu dhamiri yako imekufa. Na kama dhamiri yako imekufa, maana yake huwezi tena kuomba msamaha. Ndani yako shetani atakuwa analeta maneno ya faraja, akuambia usijali, watu wengi pia wako kama wewe, usijali, sio vibaya unavyofanya. Lakini ndugu yangu, hiyo dhambi mwisho wake ni mauti, itakuharibu. Mkubali Yesu Kristo siku ya leo, mruhusu aingie ndani yako, aponye dhamiri yako, utoke katika huo uelekeo ambao adui amekusudia. Kumbuka, shetani hana urafiki na mtu, na mwisho wake ni kuangamia, mwisho wake ni majuto. Mkubali Yesu siku ya leo, upone kutoka katika hiyo njia mbaya. Shalom.